Katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, mioyo yetu Bwana.
Ya leo namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Amen. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji wetu pendwa Bakuza. Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Jehova Mungu wetu Muumba ambaye ametupa neema kuishi siku ya leo tena. Mungu ametangulia tena katika siku ya leo ili tuweze kuishi ndani yake kwa utukufu wake na kwa jinsi ya maabudu. Siku ya leo nataka nizungumze kwa habari ya Mungu hawezi gusa akili yako. Mungu hawezi geuza akili yako. Somo hili Mungu ananiruhusu niliseme kupitia redio hii kwa ajili ya kusaidiana na baadhi ya watumishi wa Mungu ambao huwa wanamuomba Mungu na wakitegemea Mungu anaweza geuza au badilisha akili walizonazo. Mungu ameumba utashi ambao unakusaidia we kufanya maamuzi na kwa jinsi unavyopenda mwenyewe. Katika kitu ambacho Mungu hakutaka ni kuingilia akili ya binadamu aliyemuumba, kwa sababu alimuumba kwa mfano na sura yake. Mungu katika kitu ambacho alifanya, alitoa uhuru kwa mwanadamu ili mwanadamu aweze kuamua kufanya kile anachotaka kufanya. Na ndicho ambacho nataka nizungumze siku ya leo, mpenzi mtazamaji. Katika kitabu cha Kutoka sura 13 mstari wa 17, Biblia inasema, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Baba Mungu alibariki neno lake. Na mpenzi msikilizaji na unayenitazama kupitia YouTube, kupitia Instagram au Facebook, Mungu akufungue ufahamu wako uweze kuelewa neno lake katika jina la Yesu Kristo, amen. Ili andiko la ajabu sana ni neno Mungu anaonyesha mawazo yake kwa namna ambayo ni ajabu sana. Mungu anaonyesha mawazo yake kwa watu wake aliowaumba yeye mwenyewe. Kibinadamu ni rahisi kudhani Mungu anaweza kufanya lolote. Kwa akili ya kawaida tunaamini Mungu anaweza kufanya lolote, lakini ukweli ni kwamba Mungu hawezi kufanya lolote. Kwa mfano, Mungu hawezi kusema uongo. Kitu kingine Mungu ambacho hawezi kufanya ni kinyume na neno alilosema mwenyewe. Mungu hawezi kutenda dhambi. Kwa hiyo Mungu wanadamu wanamtafasiri asivyo. Kwa hiyo unakuta Mungu kaisha position kila kitu chake, inabaki tu kwa wanadamu kupata maarifa hayo, kupata ufahamu huo, kupata hekima hiyo. Na kwa mfano mdogo ambao unaweza kukusaidia, kwa sababu unajua tumesoma shule tofauti tofauti na uwezo wetu wa kuelewa ni tofauti tofauti, kwa sababu kiwango cha elimu ni tofauti tofauti kwa kila mtu. Angalia dunia imeweza kuweka mitaala, kuweka aina ya masomo ya mtu ayapitie ndipo aweze kuishi angalau vizuri kwenye hii dunia. Ndio utaona mtu ataanza kindergarten ambazo ni zamani zinaitwa vidudu au na siku hizi wanaita shule za awali. Mtu awe na maandalizi ya kwenda la kwanza, aanze la kwanza shule ya msingi, Amalize aende shule ya sekondari, amalize aende, kwa Tanzania tuna high school form 5 na 6, ajapo nchi zingine hawana hiyo. Mtu aende chuo asomee taaluma, aanze ngazi ya certificate mpaka aende PhD, na mtu mwingine anasoma hadi kuwa profesa, ana prophesize kitu fulani. Lakini ukijaribu kuangalia kwa nini dunia imeweza kupangilia mpangilio wa elimu, ni kwa sababu ili uweze kujua jinsi ya kuishi katika hii dunia, kwa sababu hii dunia imejaa mazingira. Na sisitiza sana kama ambavyo Bwana anasema mshike sana elimu wala usimwache aende zake, maana ni mkombozi wako. Kwa hiyo kusoma ni mpango wa Mungu kabisa, na kama mtu kwa njia moja ama nyingine anakataa kusoma, anatakiwa pate msaada kwa kila hali ili asome au asomeshe watoto wake. Sasa mfano huo nimekupa mdogo kwa jinsi ya mwili, lakini kwa jinsi ya imani Mungu alituma mitume na manabii na mwisho akamtuma mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Lengo ni kuwafundisha, na Yesu anasema mkawafundishe. Baada ya yeye kufundisha na wakati wake umeisha, akamwambia Petro, Yohana, Yakobo na wale 12, mkawafundishe, nendeni mkawafundishe watu wawe wanafunzi wangu. Na Yesu mwenyewe anasisitiza katika Mathayo 11:29 ya kwamba mjifunze kwangu kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kama ambavyo dunia inasisitiza watu wasome, ndivyo ambavyo Mungu kupitia manabii na mitume anasisitiza watu wapate elimu yake, ili isije ikatokea kwa mujibu wa Hosea 4:6 watu wake wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia matokeo ya binadamu leo, maisha ya binadamu leo ni kwa sababu hajui elimu ya Mungu aliyemuumba. Sasa Mungu anamwambia Musa ya kwamba hawa watu baada ya kuwatoa, Farao ameruhusu kwa nguvu ya Mungu wametoka, hakuweza kuwaongoza kwenye njia ya karibu ambayo wangelitumia kama siku 3 au mwezi mzima kwa miguu. Kwa sababu ukijaribu kuangalia kutokea Misri kwenda Israeli, ukipanda ndege leo ni saa 1 hadi matatu. Unatoka Misri unafika wapi? Israeli. Ilikuwa ni karibu sana. Na kwa watu ambao wametembelea hizi nchi za historia ya Biblia wanaweza kunielewa. Lakini ukisoma Waisraeli walifika miaka si chini ya 40. Wamejaa tabu nyingi. Na Mungu anasema nikiwapitisha njia ya shortcut, njia fupi, wanaweza wakakutana na shida, wanaweza wakakutana na tatizo, wanaweza wakakutana na vita. Alafu kwa kuogopa vita, kwa kuogopa shida, kwa kuogopa matatizo, wakakimbia kurudi Misri. Si kama unanifuatilia mpenzi msikilizaji. Yaani Mungu anapogundua akili yako haina akili, atayafanya maisha yako yawe magumu mpaka siku unapata akili. Hawezi kuachia hela ije kwako kwa sababu huna akili ya hela. Hawezi kuachia ndoa kwako kwa sababu huna akili ya ndoa. Hawezi kuachia mafanikio kwako kwa sababu anajua yatakuua. Kwa hiyo Mungu anapoona huna akili, anakuacha upite kwenye safari ya maisha kwenda kwenye mafanikio ndefu. Ndio maana Mungu anawapitisha Wayahudi, watu waliowatoa Misri kwa gharama kubwa, njia ndefu. Kwa hiyo Mungu hakuamini akili za Wayahudi, japo aliagana na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mpaka anamtuma Musa baada ya Yusufu, lakini bado anawapitisha njia ndefu. Unajua mpenzi mtazamaji, Mungu Hawezi kugeuza akili yako. Hakuna muujiza wa kugeuza akili, kwa sababu kama Mungu angeliweza kugeuza akili, angewapitisha njia fupi, na wakati wanakutana na shida wanataka kurudi Misri, angefanya muujiza, angefanya tukio ili wasirudi Misri. Kwa hiyo angeweza kubadilisha mawazo yao, angeweza kubadilisha akili yao. Lakini Mungu anaonyesha kwamba kumbe hawezi kubadilisha akili ya mtu, na ndio maana Waswahili wakasema akili za mtu ni nywele, na kila mtu anazo zake. Na mafanikio ya mtu leo yanategemea akili yake. Na ndio maana hata Mungu katika eneo la mahusiano na ndoa akasema mkae na wake zenu kwa akili. Kwa maana hiyo, kumbe hairuhusiwi kuoa kama huna akili. Kwa hiyo inabidi hata hao wanaofungisha ndoa wapime akili kwanza za hao wanandoa, ndipo wawafungishe ndoa, kwa sababu agizo kubwa la Mungu si kwamba muishi na wake zenu kwa upako, si kwamba wachungaji wangefanikiwa sana kwa sababu wana anointing ya Mungu. Mitume na manabii wote wanalia mapenzi, mahusiano yanawachanganya, viongozi wa dini wanahangaika. Na ndio maana usishangae leo kukuta mtoto wa mchungaji anavuta bangi, usishangae leo kukuta mchungaji wa kiongozi wa dini ni kahaba. Usishangae kabisa. Kwa hiyo eneo ambalo Mungu alilipa akili itumike ni eneo la ndoa. Kwa hiyo maana yake Mungu hawezi kugeuza akili yako. Sasa mpenzi mtazamaji, unaweza ukasema mimi naongea nini hapa? Lakini ngoja sikiliza, tafakari kitu kimoja hapa. Mungu kwa nini hakuwapitisha njia fupi? Na anasema kwa sababu anahofia wakikutana na shida watarudi Misri. Kwa akawapitisha njia ndefu. Kwa nini Mungu asiguse akili zao hata kama wanaamua kurudi? Ngoja nikwambie kitu kimoja hivi. Mungu hawezi kusema na wewe mpaka uelewe kuwa anasema na wewe. Mpaka akili yako ielewe kwamba hapa ni Mungu anasemesha maisha yangu. Kwa mfano, fikiria amemfanya Samueli mpaka ameenda kwa Eli kuhani. Amefika kwa Eli, Mungu anamuita kwa sauti Samueli, lakini Mungu aliita tu Samueli, Samueli, lakini Mungu alitaka mpaka Samueli awe na akili ya kujua mimi ndiye namuita. Kuna watu leo wanaitwa na Mungu lakini hawana akili ya kuwa Mungu anaita maishani mwao. Ndipo Eli akamwambia, ukisikia itika. Na alipoitika Mungu akampa na akawa nabii mkubwa katika Israeli. Biblia inasema toka Beersheba mpaka Dani. Toka visiwa vya Zanzibar mpaka labda huko mwisho wa reli wanaita Kigoma. Yaani akawa nabii mkubwa Samueli. Lakini hakuwa na akili ya kuwa anayemuita ni Jehova. Hebu angalia, Mungu anamwambia Yusufu kwenye ndoto, mchukue huyu mtoto na mama yake Mariamu ukimbilie Misri, kwa sababu Farao anataka kumuua mtoto. Sasa swali, ina maana Mungu alimuogopa Farao? Je, Mungu alishindwa nguvu na Farao mfalme? Unataka kusema Mungu alishindwa kutumia njia zake za miujiza Yesu akae na Yusufu na Mariamu hapo hapo Israeli na Farao asimguse, amini Herode asimguse? Mungu anamwambia Yusufu, kimbia wewe na mtoto na mama yake Misri, kwa sababu anatafutwa kuuawa. Sasa leo unashangaa kiongozi wa dini anabishana na kiongozi wa serikali. Mwenye mamlaka kwa jinsi ya mwili ni kiongozi wa serikali. Kiongozi wa dini ana mamlaka kwa jinsi ya imani yake. Sasa kiongozi wa serikali hana hiyo imani yako. Kwa hiyo ukienda kinyume na serikali yake ni lazima utawajibishwa. Na ndio maana ukisoma Biblia utakuta mitume na manabii walipata shida sana na serikali za kipindi hicho.
Ni akili gani ninayozungumzia hapa? Alimuumba mtu kuwa mfalme wa dunia hii, alimuumba mtu kwa sura na mfano wake. Manake Mungu alitambua kabisa ya kwamba huyu ni kiumbe aliyekamilika katika roho, nafsi na mwili, na ana uwezo wa kujitawala na kuyaendesha maisha yake kwa jinsi ya mwili na akitumia akili zake kwa namna ambayo haihitajiki kuingiliwa. Ndio maana unaona leo watu wanajenga ndege, leo watu wanatengeneza hata manyambizi kwenye maji, watu wanatembea, watu wanaenda angani kwenye sayari, watu wanaizunguka dunia wapendavyo, na hawaombi wala hawafungi. Ni akili. Katika kitu ambacho Mungu hawezi kugusa ni akili zako, na ndio maana Mungu ukimwangalia vizuri, hata Yona wakati anabisha kwenda Ninawi, Mungu hakumgusa Yona, Mungu aligusa mazingira ya Yona. Mungu anachoweza kubadilisha akili yako ni kwa kugusa mazingira. Kwa mfano, kama Mungu aliona kiburi cha Yona, Mungu akaamua aguse bahari. Hakugusa akili ya Yona kwamba tu afanye maamuzi ya kukubaliana na Mungu. Mungu akagusa bahari. Bahari ikachafuka, Yona akaona halo makubwa, lakini akakaza moyo. Ndipo ile bahari ikatokea maamuzi ya watu waliokuwa wanasafiri na Yona kwenye ile meli wamtupe. Afu Mungu akagusa mnyama, akagusa mnyama aina ya samaki. Samaki mkubwa nyangumi, kitu kama papa hivi nafikiri. Kwa nini Mungu asiguse akili ya Yona, asigeuze akili ya Yona akubaliane? Mpenzi msikilizaji, kumjua Mungu ni kazi sana, na Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Leo watu wengi wanapiga simu kuombewa, wana matatizo, lakini ukiangalia hawana ufahamu wa kutosha ukilinganisha na hayo mahitaji walionayo. Kwa hiyo inaonyesha ni kwamba wanapita njia ndefu mpaka siku watakapoelewa. Mungu anapotaka kukutembelea we mwanadamu, angalia kipindi Eliya anatokewa na Jehova. Mungu hakugusa akili ya Eliya, maana Mungu hawezi kugeuza akili ya mtu. Mungu anagusa mazingira, anagusa vitu. Eliya anasema nikasikia ngurumo, radi, miamba ikapasuka, lakini Bwana hakuwemo. Alafu akasikia sauti ya utulivu. Kwa hiyo Yona alikuwa haja concentrate, maana yake akili yake ilipotulia ndo akasikia Bwana asema naye. Ndio maana ni vizuri unapokuwa katika maombi uweze kuwa na muda pia wa kutulia. Sio mtu unaomba mwanzo mwisho, unanena mwanzo mwisho. Lazima uwe na muda wa kutulia, usikilize, akili yako itulie. Yesu aliuzungumza utulivu kwenye maombi kama kufunga madirisha na milango, afu kisha ingia kwenye chumba chako cha ndani, sema na Jehova Muumba wako. Alikuwa anazungumza utulivu wa akili. Wataalamu wa lugha wanasema meditation, wanaita ni kumeditate kile Mungu amesema. Ndipo akili yako ikifunguka, mazingira yanafunguka. Akili yako ikielewa, mazingira yanaelewa. Na mazingira hayabadiliki bila akili kubadilika. Kwa hiyo moja ya silaha kubwa ambayo Mungu amempa mtu ni akili. Ndio maana katika mwili wa binadamu hakuna mfupa mgumu kama uliofunika akili, unaitwa fuvu. Chunguza watu wanaozungumza kwa habari ya wafu, kitu kinachokuwa kigumu kuisha. Mpaka leo unakuta watu wana historia wanasema kuna fuvu sijui la Olduvai huko la mtu wa kwanza duniani, fuvu. Maana yake Mungu ameprotect akili kuliko moyo, ameprotect akili kuliko ini, mapafu, figo, ameprotect moyo, ameprotect akili ya mtu kuliko kaweka mfupa mkubwa. Na bahati mbaya Waafrika wengi hawatumii akili zao vizuri, amini hawatumii akili zao sana. Kwa hiyo ukichukua akili ya Muhindi, Mchina, Mzungu na Mwafrika, utakuta akili ya mzungu ilishatumika sana kuliko akili ya Mwafrika. Kwa aina ya wafu wengi ambao akili zao bado mbichi kabisa ni watu weusi, kwa sababu hawana mambo mengi.
Akishapata ugali wake na marage, ana sehemu yake ya kulala, hana kitu kingine zaidi ya hicho kipikipiki ako nacho au baiskeli. Amekwishaoa mke, ana watoto watatu hapo, hana kingine, ana shamba hapo, ana kuku, ameshalala. Lakini mzungu anaona niende mwezini, niende sayari nyingine, nijenge angani, niende huko chini ya maji nikajue. Yaani akili ya mzungu imetumika katika kiwango kikubwa sana. Ndio maana mzungu anaonekana kama Mungu wa dunia hii, Mwafrika na wengine nyuma yake. Ni akili tu, Mungu hana upendeleo. Na ndio maana kuna majianti wa mapinduzi na wapigania uhuru, mashujaa wa Afrika. Ni watu wachache katika Afrika ambao hata mzungu alisema hii akili siyo ya Afrika. Huyu mtu atakuwa sio Mwafrika, ni ngozi tu, lakini huyu ni mzungu mweusi. Watu kama wakina Nyerere, wakina Kwame Nkrumah, wakina Nelson Mandela, watu ambao hawakuwa watu wa kawaida, majiant wa imani katika hizi nchi za Afrika, katika uhuru, ukombozi na wanaharakati. Ni watu weusi, lakini mzungu akaona hapana, inawezekana hawa ni watu weupe, akili zao ni white, sio rangi tu, ni black. Mpenzi mtazamaji, nataka uelewe kitu kimoja. Mungu hawezi gusa akili yako akaigeuza. Ni wewe mwenyewe unatakiwa ukubaliane. Vinginevyo utaendelea kupita kwenye njia ndefu mpaka utalaani Mungu. Nakupa mfano wa mwisho. Mungu kwa nini hawezi geuza akili yako? Kwa sababu Mungu anakuheshimu. Mungu anakuheshimu wewe mwanadamu kwa sababu anakuchukua na kukutambua kama mfalme wa dunia hii. Mungu hana mwili kama ulionao binadamu. Mungu ana mwili wa roho. Na ukitaka kuelewa Mungu ana mwili wa roho, au niseme Mungu ana mwili kama wa malaika, angalia unapoota ndoto. Kwa nini unaota ndoto? Unaota ndoto kwa sababu akili zako hazifunguki. Kwa hiyo Mungu anakusubiri ulale. Wakati huoni, husikii. Sasa yale matukio unayoyafanya kwenye ndoto ndio roho hiyo manake. Yaani ndio maumbile. Unashangaa unaamka umekurupuka, una majasho, sijui ndoto umeota unakimbizwa na mambuzi, sijui mang'ombe. Yaani ndoto zako zenyewe za ajabu tu. Kwa hiyo huko ndio rohoni uliko wewe. Yaani ndio sura yako. Ndio maana akili yako haifunguki, kwa sababu ukiwa umefungwa rohoni maana yake akili haiwezi kupenya malaika akaja kukuambia akakushtua. Akili haipenyi, unakuwa mjinga mpaka unazeeka, unakuwa mjinga mpaka unarithisha ujinga kwa wajukuu. Unajua Roho Mtakatifu akawa ananisaidia kuelewa kwamba Moses, unavyoendelea kuzungumza habari za mafumbo yangu utajipatia heshima kubwa kwangu mbinguni kwa sababu nakuelewa, lakini sio kwa watu wengi. Hawapendi vitu vya ndani kama hivyo. Watu wengi wanapenda uambie njooni niwaombee, pokea pesa, pokea muujiza, pokea hela, pokea upako. Lakini sasa wewe unapokea tu, unajua vinatoka wapi? Ni gharama. Kupokea kitu cha kimungu ni gharama. Wewe unatabiriwa tu, lakini unaelewa ile nguvu inayofanya mpaka utabiriwe ni nguvu ya nani? Haleluya. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie ukweli. Hakuna kiumbe katika mwili aliyekuwa na akili kuliko Yesu. Mmoja ya viumbe ambao walikuwa wana akili katika hii dunia ni Yesu. Yesu alikuwa na akili kabla hata hujamuuliza swali ameshaelewa. Mtu mmoja anaweza akaniambia, Yesu alikuwa rohoni, ni mwana wa Mungu. Kwani wewe ni mwana wa nani? Kwani wewe hauko rohoni? Kwa sababu mwanadamu ni roho anayeishi kwenye mwili. Kwa hiyo ninapozungumza Yesu ni mfano halisi wa ushujaa wa ushindi katika imani kwa mtu mwenye imani. Na ndio maana yeye akasema atakaye niamini mimi atakuwa kama mimi. Ndio maana Biblia inasema muwe na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo.
Sasa kwa nini wewe mjinga mjinga tu umekaa unadanganya watu umeokoka, unadanganya watu unasali, unampenda Yesu. Mbona wewe mjinga mjinga tu? Kwa sababu matendo unayotenda yanaonyesha huna akili. Kwa mfano kama akili ya Yesu ilikuwa ni mfano wa tuwe hivyo. Yaani Yesu alivyokuwa anaongea ndivyo tunavyotakiwa tuongee. Yesu alivyokuwa anaishi ndivyo tunapaswa tuishi. Yesu hakuja katika mwili ili atoe mfano wa kimwili kuwa kama yeye kimwili. Yesu alitaka kuwa tuwe mfano, awe mfano kwetu, kielelezo kwetu katika akili aliyopewa na Mungu. Kwa ukisoma Biblia imejaa akili. Biblia ni akili ya Mungu ambayo inataka wanadamu wawe na akili hiyo ili waweze kushinda, waweze kutawala. Sasa unapokaa hapa unasubiri kwamba Mungu ageuze akili yako, unapoteza muda na utakufa kwenye hiyo shida. Aliye na shida sio Mungu, mwenye shida ni wewe. Anayejaribiwa ni wewe, sio Mungu. Na Yesu alipotumwa na Mungu akaja kutufundisha kuomba, kutafuta na kubisha, vitu vitatu. Kwa wewe baki tu kuomba uone kama vitafanyika. Lazima uombe kwa bidii, utafute kwa bidii, alafu ubishe kwa bidii. Hizo ni akili. Kwa kama unapitia shida fulani, una tatizo fulani, Yesu anategemea uwe na akili ya liwalo na liwe, unahakikisha unatoka kwenye hilo jaribu, unatoka kwenye hiyo shida. Liwalo na liwe. Yaani Yesu anataka uwe na akili kama ya nyoka. Anasema muwe na akili kama nyoka na muwe wa pole kama hua. Nyoka akishakuuma amekwishaondoka eneo hilo siku nyingi na utahangaika hapo. Hutampata. Kwa nyoka anakuwa na hesabu ya kukuuma na anapita wapi kuescape eneo hilo. Kwa katika eneo la kufanikiwa kwenye maisha unatakiwa uwe na akili kama ya nyoka. Yesu anatoa mfano huu. Lakini ukikaa kulalamika, kujilaumu na kulaumu watu, kusingizia serikali au kulaumu viongozi wa dini, utakuwa unapoteza muda wako mwenyewe. Mungu anahitaji uwe na akili na utumie akili yako ili yeye aweze kutengeneza nini? Njia. Utapita njia ndefu. Mungu akubariki. Na kama una swali naomba uniulize. Niruhusu watu wenye maswali waulize, na afu kisha utawapa namba yangu ya simu, watume message na shida zao, nami kwa neema ya Mungu kama kuhani nitasimama katika eneo hilo kwa maombi au kwa mawasiliano zaidi wanitafute. Mungu awabariki sana watu ambao mnanifuatilia YouTube, Instagram pamoja na FB. Mungu awape neema ya kujifunza ili mumjue. Amen. Asante.